Hii nayo mmefanya vibaya. Mimi nasema tu mtu kama Gaucho ni mtu blogger, ni blogger kama wengine. Ni kama tu blogger kama yani anajaribu vile ambavyo anajulikana, vile ambavyo watu wengine wamejulikana. Sasa mkifika mahali mpaka mnapiga Gaucho, mmepiga Gaucho, kumaanisha hiyo sasa watu washaanza kuleta yule ukabila, watadhani Waluya wamepiga Gaucho juu Gaucho huwa anaingilia sana Waluya kwa mtandao. By the way, nataka niwaambie hivi, wale ambao wamepiga Gaucho mkatoboa macho, hii masikio huku mmerarua yote, mnataka kwenda kula masikio ya Gaucho, mmefanya vibaya. Mmefanya vibaya. Huyo jamaa hata kama anaongea kwa mtandao ni blogger tu wa kawaida, pia anajitafutia yake akule. Hata mimi kwa mtandao ameniingililia, tukatusiana ikaisha. Lakini sasa imefika mahali mnamtime jamaa akitoka kwa supermarket, wamechapa jamaa mpaka hii masikio ya huku imeraruka. Sasa itasemekana ni Waluya. Itasemekana ni Waluya. My friend, Gaucho ni mtu ambaye anajitafutia kama wale Omosha nao. Omosha nao pia anang'ang'ana vile anapata. Unaona? Gaucho pia anaongea kwa mtandao, haujui ni nini anatarajia pale mbele, mbele penye anataka kuenda. My friend, mmefanya vibaya, mmeumiza Gaucho. Mmeumiza Gaucho, mmepiga mpaka macho moja imetoboka, masikio imeraruka. My friend, alafu hii meno hapa hakuna. Bwana, ukiangalia Gaucho venye anakaa pale Mama Lucy unaweza mhurumia. Eh? Sasa saizi tena itakuwa sasa mchango. My friend, ndio hata kama mtu amejulikana, huyo jamaa anaongeanga tu vitu. Ni yani tuseme tu ni kama comedian. Gaucho ni mtu hivi hivi tu, yani ni mtu yani pia yeye anatafuta jina ajulikane. Haujui kama anatamani mambo ya kusimama MCA ama MP. Anajaribu vile ambavyo anaweza kapata kitu. Lakini sasa imefika mahali mnamtime, mnampiga, mmefanya makosa kubwa sana kupiga Gaucho. Hata kama tunatusiananga na Gaucho, mmefanya vibaya sana. Sasa ningekuwa Nairobi je? Ningekuwa niko Nairobi si wangesema ati mimi hata mimi niko kwa hiyo squad. Mimi ni Mkhorobi.
Mtu wa kwanza, unajua Gaucho alipigwa Eldoret jana? Do you know? Bwana, vitu zinaonyeshwa nje kwa kamera na nje ya kamera ni tofauti.
Kweli.
Alipigwa
Na vile tulionyesha
jana Gaucho alika after mkutano. Bwana, karibu aliacha hata kiatu.
Gaucho pigwe anakula peke yake.
Kule Eldoret, sio Kisumu.
Kama mkale.
Kule Eldoret.
Anakula peke yake.
Mimi leo sa alikuwa huko Friday, alikimbizwa after mkutano. Gaucho, wacha siasa ya kugonganisha watu.
Na ule kijana anaitwa Alan.
Sisi Waluya na Wajaluo hatujai pigana. Tumekaa mashemeji hapo.
Kweli kweli.
Ukiangalia ODM Western iko 90%. Na sio ya kwamba hatuna vyama, tuko na DAP, tulikuwa na NC. Kwa nini ODM imetawala Western?
Hata Ford Kenya iko.
Ford Kenya iko huko. Tuache mambo ya ukabila. Mtu wa pili kwa hii bunge ni Ken.
Nywele sauce.
Ken namwambia nywele sauce, wachana na Wakikuyu. Ile nyumba unalala ni ya Mkikuyu. Ile gari unapanda ni ya Mkikuyu. Chakula unapiga ni ya Kikuyu.
Kasi mahali anafanya.
Kazi unafanya ni ya Mkikuyu. Kama unataka kupiga siasa ya ukabila, enda watu wa Nyanza wakupee kazi.
Ni ukweli.
Wakikuyu ndio wamerani hii nchi, mupende msipende.
Wanajiita Gema.
Nataka nikwambie kitu moja. Ngoja, wacha niongee.
Wacha Nuru piga
We bwana, ulishaharibu bunge, hii si bunge.
Siasa yangu ni neutral.
Sawa. Na sasa unakuja kufanya nini?
Nani nyamaza. Sikia.
Nuru piga siasa.
Napiga siasa yangu namna hii na nawapatia reason. Sisi kama Waluya, sisi kama Waluya,
Endeni kwa nyumba, hii si bunge.
Bunge bwana.
sisi kama Waluya, sisi kama Waluya hatuna gari kikiumana ya kwenda Western.
Hii si bunge.
Tunaendaga na hizo magari za Wakikuyu.
Bwana, hii si bunge bwana.
Wajaluo kikiumana tunapandaga hizo magari za Wakikuyu.
Watu wameharibu bunge.
Mbona viongozi wetu wasinunue magari waweke kwa barabara?
Rudi nyumbani.
Tuko na magari kwa hii barabara.
Na watu ni sumbua, tunaweza
Wakisii ndio wamejaribu kukuwa na magari. Nasema hivi bila uoga.
Jaluo na Mluya wana.
Nasema hivi, Mluya na Mjaluo, Mluya.